Mnapokuja kwenye wilaya hii ni wilaya ya aina gani? Ni kweli mtakwenda kutembea nyumba salama pale. Nendeni mkaona watoto wetu wapo, tunawahudumia vizuri, tunakwenda nao vizuri. Najua Mwenyezi Mungu ndio ana hekima. Mtoto babake alitangulia, mamake alitangulia mbele ya haki. Kuna mzazi mwingine amemtelekeza mtoto, lakini sisi tunasema sisi ndo wazazi wa kudumu pamoja na nyinyi. Ndio maana mnakwenda kuwaona wale watoto. Lakini kuna utulivu mkubwa sana katika wilaya ambazo mnasikia kuna changamoto ya aina yoyote katika mahusiano ya chama na serikali, wananchi, jamii kwa jamii, viongozi wa dini. Sisi tuna mahusiano mazuri sana na serikali iliyoko hapa ninayoiongoza mimi na wananchi, jamii kwa ujumla, chama tawala, vyama rafiki, lakini pamoja na viongozi wa dini. Hapa mmepokelewa na viongozi wa dini na kikao nao karibu 10, tunazungumza maendeleo tu, kuona namna gani twende. Tunataka watu wafurahie uwepo wa Longido, lakini kwa namna ya pekee ukiacha ufugaji wa jamii ya Kimasai wanaofuga, mimi hapa ni wakazi walioko hapa 98% ni jamii ya Kimasai ambao wana utulivu, wana uaminifu mkubwa. Ndio maana unaona hakuna ng'ombe anaibiwa, hata wanyama wakali walioko humo hawavurugani, wanajua namna ya kuishi nao. Lakini sisi tumebarikiwa kuhakikisha kwamba tunakwenda na maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ukusanyaji wa mapato. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka mifumo. Ukienda hapo tuna mpaka wa Kenya. Ndio wilaya pekee kuingia Kenya ni mita 2. Yaani mita 2 unajua 1, 2, mpaka wetu huko hapo. Unatoka hapo unaingia nchi ya Kenya. Na ukitoka hapo kwenda Nairobi ni kilomita 135. Ni mwendo wa saa 1.5 umeshafika Nairobi hapo. Lakini manake tunachangamana na watu wa Kenya na wa huku. Kwa hiyo sisi mpaka wetu wa Namanga una biashara moja nzuri sana. Sisi tunakusanya mapato ya serikali zaidi ya bilioni 10 kwa mwezi. Bilioni 10. Sasa ukiona kwa nyinyi vijana ambao mnaanza maisha, tukiwaambia tunakusanya bilioni 10, wengine wanashangaa, hela zote hizo au mbona hivi? Ina maana kwa mwaka tunakusanya zaidi ya bilioni 110. Ili ukusanye hizo fedha, ndio Mheshimiwa Rais anapanga matumizi. Mnaona mnatereza kwenye hii barabara. Ndio maana yake fedha zinakwenda kutengeneza barabara. Ukienda hapo ukipata nafasi wapeleke waone shule ya wasichana. Mheshimiwa Rais amejenga ya kimkoa, imejengewa Longido ya bilioni 4 na milioni 450 iko hapo. Wanasoma watoto wa kike, tena wanasoma ni fani ya sayansi mwanzo mwisho. Fani ya sayansi, na wale waliopata first class. Watoto wa kike wako mahiri, wako smart pale. Tuna zaidi ya 300 wameshafika form 1 mpaka form 5 wako pale. Maana yake ukienda pale ni utalii. Unafika pale ni utalii. Naeleza hivi ili muelewe, nyinyi mko hapa, watoto wa kike mko wengi. Wanawake wanaweza hata bila kuwezeshwa. Leo tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mwanamama. Leo tunaye waziri wa afya Jenista Mhagama, ni mwanamama. Leo tunaye waziri wa ulinzi Dr. Stergomena Tax, ni mwanamama. Leo tunao waziri wa maendeleo ya jamii Dr. Dorothy Gwajima, ni mwanamama. Leo tunao mawaziri kibao, tunao wakuu wa mikoa kibao wanawake, tunao wakuu wa wilaya kibao wanawake, wakurugenzi kibao, viongozi wengine maeneo mbalimbali ni wanawake. Ndio maana nikasema wanawake wanaweza hata bila kuwezeshwa. Ndio maana Dr. Samia amejenga. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana huku tuna fedha. Yaani wewe fikiria, ndani ya mwaka mmoja Dr. Samia Suluhu Hassan anawaleteni fedha zaidi ya bilioni 40. Fikiria, kwa ajili ya maendeleo. Sisi maji hapa yanapatikana, tunayatoa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Siha, mpaka hapa zaidi ya kilomita 80. Yaani Mheshimiwa Rais kaelekeza fedha huko bilioni 15 maji yanakuja huko, bilioni 14 maji yanakuja huko, bilioni 1 na milioni 700 maji yanakuja huko. Barabara zetu humu zinapitika. Umeme sisi tuna vijiji 51 tulishamaliza umeme huko, kila kijiji upo. Sasa tuna vitongoji 176, kila mahali umeme unaendelea kwenda. Tuna zaidi ya vitongoji 100 vimekwenda huko, lakini fedha ya TASAF kunusu.